Wananchi wa Tanzania na kutoka jirani mwa Tanzania, hata wale wa mbali wa Tanzania kuhudhuria kwa moyo na mwili, lakini pia twaweza tukahudhuria kwa mwili na kwa moyo na akili. Kwa wale ambao watafuatilia kwenye mitandao, tutakuwa live tena mwaka huu katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Temeke, eneo la Tandika Azimio Tambukareli, maarufu kabisa Maputo Masjid Jumuiyat. Ndugu yenu Muharram Rashid Mziwanda nawaalika tena kwa mara nyingine, nikishirikiana na ndugu yangu imamu wangu Sheikh wa kata hii Azimio, Sheikh Shuaibu Ibnu Haruna Ali wa Mtawanya, katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida, mwaka huu tutakuwa na mihadhara miwili kabla Ijumaa, kuanzia saa 4 siku hiyo ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 10, siku ya kina mama duniani, chini ya anwani ya Uislamu na mwanamke. Kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tutaingia katika sala, na tukimaliza tutafunga na muhadhara mmoja. Waratibu wa taratibu watakaosema muhadhara huo, lakini tunatarajia kuwa na mwalimu wetu mzee wetu Sheikh Taha Suleiman Bani, lakini pia tunatarajia tuwe na Sheikh Samiri Siddiq kutoka Tanga, Sheikh Yusuf Muhammad Kidago na mashekhe zetu wengi sana watakaokuwepo katika hadhara hiyo. Hatuwezi kuwataja wote, lakini tunatarajia kuwa na wageni, ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Uthmani Ndaki kutoka Mwanza, Dr. Mubarak Awesi kutoka Kenya Mombasa, Sheikh Izuddin kutoka Kenya, Sheikh Faisal Al-Amudi kutoka Malindi, Sheikh Jaafar Sagaf maarufu Mufti naye kutoka Nairobi. Kwa hiyo tunawakaribisha mashekhe wengi sana ambao wengine hawaji kwa haraka kichwani. Tunakuombeni popote pale mulipo, muje kutuunga mkono, tuje tuisikie maudhui hiyo ya Uislamu na mwanamke. Karibuni sana popote pale mulipo, muje kwa wingi sana. Lakini sambamba na hilo, tumejiandaa kwa ajili ya kuwakirimu wageni wetu, japo kwa kidogo tulichokiandaa, lakini naamini kitakidhi wageni wetu mtakaohudhuria. Watu hupenda sana kuwaambia tumejipangaje, mchele upo wa kutosha. Alhamdulillah, Mungu alete taufiki, na tunajitahidi mapungufu ya mwaka jana ya maji na juisi, inshallah mwaka huu tuyaweke sawa sawa, maji yatoshe, juisi zitoshe na mengineyo, na kuku watakuwepo wa kutosha tu, wa kutosha. Na tumeweka dabo ngamia 7 na ng'ombe 7, na inshallah tunatarajia kati ya Jumatano au Alhamisi watu wa mitandao watarusha watakapokuwa wamefikishwa, kwa sababu ngamia tunatarajia watatoka nchini Kenya, ndiko wanakopatikana kidogo kwa unafuu. Kwa hiyo tunawakaribisha, tumejipanga na safu yangu na viongozi wangu kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu na kuwapa dhifa stahiki. Tuje tumtangaze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu haujakataza kula na kunywa. Mtu asije akasema mbona watangaza habari ya kula, uko peponi kwenyewe kuna kula. Na hata uko peponi kama hakuna kula na kunywa, pepo haina maana yote. Na ndio maana Mungu akatangaza uko peponi, litatoka tangazo zito, Mungu akisema kulu washrabu. Katika furaha na raha ya mwanadamu atafanya yote, kuna kula na kunywa, na Mungu ameandaa huko kula na kunywa, lakini pia kuna matunda huko. Basi na sisi pia tutaweka na matunda hapa insha Allah. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kimekaa sawa sawa insha Allah. Tumuombe Mungu na mzidi kutuombea, na hii tunafanya pia kwa sababu ya maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri mazuri. Lakini pengine Mtume akasema kwamba Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akilifanya jambo la kheri alifanye kwa ufanisi kadiri ya uwezo wake, afanye vizuri kabisa.
Jambo zuri Allah analipenda. Kwa hiyo hadhara ipambwe vizuri, watu wale vizuri, watu wanywe vizuri, watu waje wakiwa wamevaa vizuri. Bashasha, ununi ununi na makasiriko tuyaache nyumbani. Tunakuja kuusoma Uislamu tukiwa na hamasa na uchangamfu. Karibuni sana mashehe wetu, karibuni wote, na tunatarajia tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atakuwepo, lakini tunatarajia tena tutakuwa na mawaziri mbalimbali mapema kuwataja wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa mbalimbali tunatarajia kuwa nao, na baadhi ya mashehe mbalimbali wa mikoa ya nchi, bila kumsahau mwenye mkoa wake Sheikh Walid Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji, insha Allah naye ataongoza safari hii ya kuwapokea wageni wake na kazi hii ya kutoa darsa hili la kufahamisha umma Uislamu na mwanamke. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, tuje tuusome Uislamu wetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.